Anayekuwa mbele yenu ni mchungaji MUGENYI Mutukonke, mmoja wa wachungaji watumishi wa Bwana kutoka Communauté Baptiste au Centre de l'Afrique katika usharika wa Bunia Ville. Nina ujumbe ambayo nilitaka tuweze kusikiliza kwa muda huu tukiwa tunasherekea sikukuu ya ufufuko wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Nilitaka ndani ya somo hii kwa dakika chache nikuambie kwamba kaburi liko wazi, mkombozi wetu hayuko tena kaburini, amefufuka. Kichwa cha somo yetu ni kwamba kaburi liko wazi. Wewe ambaye tangu siku nyingi unasikiliza neno hili na kuwa kama ni wimbo tu kwako, lakini nakuhakikishia pamoja na hawa wanawake ambao tutawaona katika Biblia kwamba Kristo Yesu yuko hai, amefufuka. Na acha ujumbe huru ukufikie wewe mahali kote ambako unanifuata, ujue kwamba mkombozi wetu yuko hai, na kanisa tunashangilia hizo nguvu za ufufuko. Acha na wewe zikutane nawe mahali kote ambako uko. Karibu sana kufata somo hili. Biblia inatuambia ya kwamba katika kitabu cha Yohane 19 Yesu Kristo alikamatwa. Baada ya kukamatwa, akaweza kupelekwa huku na kule ili aweze kusikilizwa, na mahali kote ambako alikuwa anapita haikukuwa jambo la kutafuta kujua kweli ya mambo, sababu watu walikuwa wana malengo yao. Hata kama alikuwa anasema kweli yake, lakini watu hawakujali kweli. Ndiyo maana sababu kuna mpango ambao ulikuwa imepangiliwa. Huu mpango hatutasema kwamba ni makosa ya Pilato, hatutasema kwamba ni makosa ya Yuda. Mpango wa wokovu wa mwanadamu ulikuwa na uko tayari, sababu ile ndiyo ilikuwa lengo la Kristo Yesu kutoka mbinguni kushuka hapa. Biblia inatuambia ya kwamba ndani ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 kwamba baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi, huyu Adamu na Eva aliweza kufukuzwa ndani ya shamba la Edeni. Aliweza kufukuzwa, lakini sababu ya upendo wa Mungu, Mungu akafuatilia Adamu na Eva nje mahali kwenye alikuwa. Wakati Adamu alikuwa amejifunika na majani, akijua ya kwamba basi hii itafunika uchi wake, kumbe ilikuwa ni kupoteza muda. Sababu ya upendo wa Mungu akamfuatilia huko ili aweze kumrudisha tena ndani ya uwepo wake. Alafu katika maneno yaliyotoka ndani ya kinywa cha Mungu, Mungu yeye mwenyewe alisema, alipatia kila yeyote aliyefanya makosa, akaimpatia malipizi yake. Adamu sababu sikiliza sauti ya mwanamke fata Adamu, Mungu akazisema moja kwa moja kwa mwanamke naye vivyo hivyo, na kwa nyoka vivyo hivyo. Mna ujumbe ule ambao mnajua ya kwamba kila mmoja aliweza kupata malipizi yake. Lakini ninachotaka kuambia hapa ni kwamba Mungu aliambia Adamu, katika viuno vyako kutatokea yule ambaye ataponda kichwa cha shetani. Na hii ndiyo habari ambayo Mungu alikuwa anaifuatilia, sababu mwanadamu alikuwa kweli hayuko tena katika uwepo wa Mungu. Ilibidi huyu ambaye ataponda kichwa cha shetani akuje, na alikuja kupitia kuzaliwa. Biblia inatuambia kwamba akavua utukufu wake akaingia ndani ya tumbo ya mtu ili afanane mtu. Miaka ambayo alifanya katika dunia, Yesu Kristo alikuwa kama mtu, ili aweze kutimiza misio yake, ukombozi wake, ilimubidi yeye sasa afe kwa msalaba ili mwanadamu apate kurudishiwa utukufu aliopoteza katika shamba la Edeni. Kwa sababu Kristo Yesu mwana wa Mungu hatabaki katika huu mwili, alikuja kwa muda kwa ajili ya kufanya kazi ya ukombozi. Biblia inasema ya kwamba alipita, hakuna njia nyingine ambayo ingeliweza kuipitia isipokuwa njia ya kumwaga damu yake ili kuweza kusafisha ulimwengu wote Kuondolea ulimwengu dhambi zake, cha mtu pamoja na Mungu. Ndio maana kwa muda kuna manabii, kuna makuhani na Mungu, lakini hiyo ilikuwa tu kufunika, sio kuondoa dhambi za mwanadamu. Biblia inatuambia ya kwamba huyu Kristo Yesu ambaye ni sadaka ya pekee ambayo Mungu aliweza kuitoa, ni sadaka ambayo inatosha mara moja ili mwanadamu apate ondoleo la dhambi. Sio tena kufunika, lakini ni kusafisha dhambi za mwanadamu. Alafu mahali ambako tulisoma tuna maneno mawili ambayo tunataka tuweze kuzungumzia kwamba katika ufufuko wa Yesu kaburi liko wazi. Tunatafuta tupatiane kazi mbili. Nitakupa kazi mbili, ndugu mtazamaji, ujue ya kwamba kazi utaifanya baada ya Kristo kufufuka. Tuna kazi gani ambayo tunaweza kufanya? Biblia inatuambia kwamba alipozikwa siku katika maandalizi ya Sabato alizikwa, mnajua habari hizo. Huyu ambaye ni Yosefu Arimatheo ambaye aliweza kuandaa kaburi lake kwa ajili ya kuzika huyu Yesu. Biblia inatuambia ya kwamba pamoja na Nikodemu, huyu ambaye alikuja kuona Yesu katika usiku, huyu Nikodemu aliandaa mafuta yenye atapakaa huyu Yesu, kiasi mafuta ambayo yalikuwa na bei kiasi cha dinari 100. Alafu baada ya kuzika Yesu, Biblia inatuambia kwamba ilikuwa maandalizi ya Sabato. Siku ya Sabato ilipita, dunia yote ilikuwa katika hali hiyo ya maombolezo. Ninaposema dunia yote, nasema hawa wanafunzi ambao walikuwa karibu na yeye walikuwa katika hali ya kulia, wote ambao walikuwa karibu na Yesu, sababu mwalimu wao tayari alikuwa ameenda. Alafu ilipofika, Biblia inatuambia kwamba mahali ambako tumesema ndani ya kitabu cha Marko 16, ilipofika siku ya kwanza ya juma, Biblia inatuambia ya kwamba hawa wanawake akina Mariamu Magdalena na Mariamu mama ya Yakobo pamoja na Salome, huyu ambaye Biblia inatuambia kwamba hao wanawake waliamka asubuhi wakiwa wamechukua mafuta ili waende wakampaka Yesu Kristo kumpatia usamani wake, hata kama dunia inamkataa, lakini kuna wale ambao wana ujumbe kutoka mbinguni kwamba wao hawataachilia mkombozi wao. Na nataka kwamba achiwe pia mpango wako, hata kama dunia itakataa, lakini wewe shikilia, kamatilia pale, sababu mkombozi wetu Yesu Kristo ukimwachilia utakuwa umepoteza uzima wako. Hao wanawake wakaamka asubuhi kwenda kupaka Yesu mafuta. Biblia inatuambia kwa shairi la 3 kwamba nani atakayewasaidia kuondoa jiwe, sababu aliona kwenye kaburi la Yesu kuliwekwa jiwe kwa kufunika ili mtu asije kumuondoa katika kaburi. Wanawake wakiwa katika mashaka, Biblia inatuambia ya kwamba lakini hata mashaka yalikuwa, waliamka wakafanya hatua wakaenda. Nikwambie mpendwa, katika mashaka yako na kuona lijiwe liko kwenye kaburi, haujui kama mambo yako yataonekana, utafikia namna gani kupata jibu kwa mambo yako. Ujue kwamba mbingu zinajibu kwa kila swali, kwa kila inquiétude, kwa kila maogopesho, mbingu zinajibu ya kuenea, ya kutosha. Kama hao wanawake ambao walikuwa hawajui kama watafikia wapi, lakini mbingu zilikuwa zinatayarisha jibu, na walipofika hapo, Biblia inatuambia kwamba walikuta jiwe tayari limeondoka. Wewe na magonjwa yako, wewe na habari zako za kazi, wewe na habari zako za jamaa, sijui za aina gani, mashaka yako, mbingu ziko na jibu kwa mashaka yako. Acha habari hizi za ufufuko ziwe pia jibu kwa maswali yako na mashaka ambayo uko nayo ya maisha, kama utafanya namna gani. Mbingu ninakutangazia kwamba zinajibu kwa maswali yako. Neno la pili ambalo liko pale, wakakutana malaika tayari amekaa, alitumwa na Mungu na kuweza kuambia kwamba najua kwamba mnamtafuta huyu ambaye anaitwa Yesu Kristo Mnazareti. Hayuko tena hapa, tayari amefufuka. Yesu wetu amefufuka hakika. Watoto wa Mungu Tunawatangazia mara tena katika uhakika wa Biblia, neno la Mungu, sababu sio hadithi, na watu wa historia tangu zamani wamehakikisha jambo hili, kama wakina Joseph wanamwita Flavius, wanamwita mwingine historia wa kanisa anaitwa Tacitus, naye wanahakikisha kwamba habari hizi za ufufuko haziko habari za uongo. Hawa wanawake Biblia inatuambia kwamba waliambiwa wakiingia katika kaburi na wakakuta kwamba Yesu hayuko tena, tayari amefufuka. Habari za kufufuka kwa Yesu Kristo, uwezo ule wa kufufua Yesu Kristo sio habari na uwezo wa mwanadamu. Uwezo ule unatoka kwa Mungu yeye mwenyewe. Nguvu za Roho Mtakatifu zilishuka ili kutosha mwanadamu. Uwezo ule wa ufufuko ukikutembelea mpendwa, unakutunza. Uwezo wa ufufuko ukitembelea afya ya mwili wako unapona, sababu hauna kiambaza. Ule uwezo hakuna bariere. Uwezo wa ufufuko, sababu hakuna kitu na kile ambacho kinaweza kuzuiza mwana wa Mungu kutenda kazi yake. Akikusudia kufanya kitu kwa wakati anakifanya, na inaweza kuwa kama mshangao. Vivyo hivyo dunia yote mpaka leo watu walishangaa, na wale walinzi ambao waliwekwa kwa kulinda kaburi nao hawakujua namna gani mambo yalikuwa. Ni kwamba uwezo wa ufufuko umetokea mbinguni, maana ni mwana wa Mungu mzima ambaye alishuka, ilibidi aweze kurudilia utukufu wake katika hiyo njia ya kufufuka. Ni kusema ya kwamba hakuna natire yoyote ambayo iliweza kumwekea mipaka, wala kaburi, wala pesantere ambayo mtu anaweza kutoka tena naanguka. Mwana wa watu, hakuna chochote ambacho kilimwekea mpaka. Ujumbe ambao niko nao na kazi ambayo ninakupatia ni kazi ambayo malaika wa Mungu aliweza kupatia wale ambao ni wanawake. Ninafurahia Mungu maana akipenda kutumia mtu anamtumia, haizuru natire yake, haizuru miaka, haizuru sex. Mtu ambaye Mungu anakusudia kumtumia anamtumia. Ndio hawa wanawake ambao walikuwa wadharauliwa, wanawake ambao waliwekwa pembeni, wanawake ambao walikuwa wanabaki katika hali ya maogopesho, lakini wao ndio walisimama wa kwanza, wasujaa kuliko hata wanaume, sababu walikuwa wanaogopa mwalimu amekufa, mambo yatakuwa namna gani? Lakini walikamata courage, na ndio maana niko nasema prato courage, kuwa na nguvu, iwe mama iwe baba. Ujumbe ule ni kwamba mwende mtangulie, mwende, huyu Yesu atawatangulia, mwende mwambie wanafunzi wake kwamba tayari amefufuka. Ule ndio ujumbe ambao tunataka kuachiana kwa siku ya leo. Tukiwa katika hiyo furaha ya ufufuko, hatutanyamazia ujumbe ule. Tuna habari hizo kwenda kuziambia wengine kwamba mkombozi wetu yuko hai, kwamba huyu mkombozi alikuja ili wanadamu wote wapate msamaha wa dhambi. Habari hii na matangazo yale ni kwako na kwangu, mahali kote tunaenda tutangaze habari za ufufuko. Mkombozi wetu yuko hai. Hatuna habari mbili tatu nne ambazo tutapelekea wanadamu. Habari njema ya wokovu ndiyo kazi ambayo kanisa imepewa leo, iwe Kisangani, iwe Kinshasa, iwe Bunia, iwe Goma, iwe Amerika, iwe Asia, iwe Europe. Tuna ujumbe mmoja kwamba Kristo Yesu aliyekuja kwa upendo wa Mungu akafa msalabani, hayuko tena kaburini, tayari amefufuka, ni ili kutupatia sasa sisi thamani yetu, kutupatanisha na Mungu Baba yetu. Na wote, Biblia inatuambia kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wewe mpendwa msikilizaji, ujumbe ni huu wa kutangazia watu. Hatuko watu wa kupeleka habari za vita, hatuko watu wa kupelekeana mahabari za uchonganishi, hatuko watu wa kupeleka mahabari ambazo zinaweza kuacha watu wengi wanashushwa na wanashindwa kufanya vitu vizuri. Ujumbe ni mmoja ambao tuko nao, kupelekea watu wengine habari kwamba Kristo Yesu aliyekuja, alikufa, akazikwa, amefufuka tayari, na sasa ule ufufuko wake ni ushindi wetu kama kanisa. Ni ili sasa kila yeyote atakayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Basi mpendwa msikilizaji, nakutakia tu kazi njema, sababu hiyo ni kazi ambayo tumepewa. Tuende tukatangaze kwamba Kristo Yesu yuko hai, na acha zile nguvu za ufufuko ziwe maisha yako na zionekane katika maisha yako, Nguvu za ufufuko zionekane katika biashara yako. Nguvu za ufufuko zionekane katika afya ya mwili wako. Nguvu za ufufuko zionekane katika ndoa yako, mama yangu na baba yangu. Nguvu za ufufuko zionekane katika maisha yako. Wewe kijana, wewe mvulana na msichana, uwezo ule wa ufufuko ufuatane na maisha yako. Acha tuombe Mungu. Baba yetu, ninakubariki maana uko mwema. Kama ulikuja katika dunia, haukukuja kutembelea huku bure na uweze kurudia kwa baba yako. Ulikubali mateso, na ninafurahi kwa neno ambalo lilisema kwamba yote imekwisha, kwamba habari za kupotea kwa mwanadamu tayari ulileta suluhisho kwake. Baba yangu, asante kwa upendo ambao umeonyesha kwa wanadamu, na tunashukuru kwa ufufuko ule ambao uliweza kufanyika, ni kwa ajili ya kutupatia nguvu katika imani. Isingelikuwa ufufuko wako Kristo Yesu, kama imani yetu ni bure, kama sisi hatuna la kusema. Tunashangilia ufufuko wako Mfalme, na sasa tuna kazi hiyo ya kuenda kutangaza habari za ufufuko. Uniwezeshe mimi, wezeshe ndugu mtazamaji, kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu aende kutangaza kwamba Kristo Yesu wewe ni hai, na kila yeyote atakayepokea ule ujumbe apate kusamehewa dhambi zake, na tayari siku utakaporudi kuchukua kanisa lako awe miongoni wa wale ambao watashiriki, watashangilia katika ufalme wako. Pokea maombi haya kwa jina la Kristo Yesu Bwana wetu, amina. Ndugu mtazamaji, ndugu mpendwa, nitakusihi kuweza kujiandika au kujiabone kwenye adresi hii ya Sagesse FK TV. Utakuwa umefanya kazi hiyo nzuri, na baada ya kupokea ule ujumbe, sambaza kwa wengine ili watu wengi wapate kupata neno hili la uzima, sababu neno ndilo linatujenga, neno ndiyo nguvu ya walimwengu. Basi fanya hiyo kazi na Mungu akubariki. Amina.